And gentlemen.
Hadharani. Kwa nini nakuja na neno hili kwamba hakuna ndoa iliyo kamili duniani? Huwa nasema neno hili kwa watu wengi. Yaani kama mmekaa kwenye ndoa kwa muda wa siku za kutosha, mna amani. Kama ni kweli mmekaa mwaka mmoja, mna amani kabisa, mko vizuri. Kama ni kweli hiyo jambo, hamjatembelewa na ndugu. Nakwambia kuna vipimo hujamjua mwenzio bado, kwa sababu ndugu hawajaja nyumbani. Siku ndugu watakuja, wakija mkakaa mwezi mmoja, wakatoka na amani na nyinyi mna amani, rudini magotini, mwambie Bwana, ulichonipa ni kile ulichokisema. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Mnaweza mkakaa kwa amani, mnaweza mkakaa vizuri, vitu vidogo vidogo vikatokea tokea vipo, lakini kwambie, wakishaingia watu tofauti pale nyumbani, wanakuja na tabia zao tofauti, watakuja na mitazamo tofauti. Nianze upande wa mume, yaani asilimia 75 kama sio 80, ndugu za mume wanapokuja nyumbani, kitu wanachokiona cha kwanza pale ni kwao. Hilo ni jambo la kwanza, pale ni kwao na vitu vyote ni vya kwao. Sasa ole wako kama walishamsomesha somesha kijana wao, wakampa ka ujuzi fulani, wakishafika pale kila kinacho huwa hawaangalii, sijui mwanamke ana kazi, sijui mwanamke ni mfanyabiashara, ni nani. No, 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 hiyo mtajua wenyewe. Sisi tunachojua ni kwamba kijana wetu tulimsomesha, kumbe tajiri wa Mungu kama sio maskini wa Mungu. Hata vile vinavyoonekana ni juhudi ya mwanamke. Inawezekana ni mtapanyaji wa fedha, ana matumizi anayoyajua mwenyewe. Kwa hiyo mahangaiko ya pale nyumbani wanafanyaje? Juhudi ya mwanamke. Inawezekana kuna vibiashara biashara fulani na nini, au kazi ya mwanamke inafanya vile vitu. Lakini mara nyingi wakija ndugu za mume nyumbani, wanachojua hivi vyote ni vya kwetu. Sasa mbaya zaidi, kuna wale ambao huwa wanataka ndugu yao wanapoondoka asubuhi awaachie wao hela ya kula ya siku hiyo. Wanatamani muda wote mnapokaa wazungumze Kiruga. Unajua hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kutembelewa na ndugu nyumbani, wanazungumza Kiruga na wewe upo na hujui hiyo lugha. Tafsiri yake ni moja kwa moja wanakusema Kiruga tu, prakata prakata prakata, kama ni Kigoma Kigoma Kigoma, na muraye na muraye na muraye, hujui hata a inatibua shida. Ndio maana kwambia labda hujatembelewa na ndugu. Shida inaanzia hapo. Kwa nini mzungumze Kiruga na mimi nipo sijui lugha yenu? Bwana, ni vitu vya kawaida. Sasa ole wako asikie wifi, ndio unalalamika hivyo. Hey, kazi ipo.